Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wapenzi watazamaji wa Straight Path TV online dawa, karibuni sana sana katika siku ya leo katika video mpya ambayo tumerudi alhamdulillah baada ya shughuli nyingi zinazohusu ujenzi wa msikiti, dawa mashinani, kutembelea ndugu zetu hapa na pale, na tunakuja baada ya lockdown, maana sasa hivi sisi tumewekwa kwenye lockdown, yaani bimaana hakuna kusafiri kwenda Nairobi na kurudi ama kuweka mikutano ya hadhara kama tulivyokuwa tumezoea kuweka hapo awali. Na yote alhamdulillah, kuna wengine labda watakuwa na vibali vya kusafiri hapa na pale, lakini kazi haiwezi kuendelea kawaida kama tulivyozoea. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kago, na tunakuja kwenu moja kwa moja kutoka maeneo ya Mukurwe-ini katika kaunti ya Nyeri, katika msikiti unaojengwa hapa na ndugu zetu YouTubers ama followers wetu katika page yetu ya YouTube. Kama kawaida, alhamdulillah, mzee wangu yuko hapa ngangari kabisa, mzee Yusuf Muhammad, na vile vile tuko na ndugu yetu hapa ambaye siku nyingi amekuwa akiulizia habari za Uislamu, na leo insha Allah atasilimu insha Allah. Kabla sijasema sana, maana mambo ni mengi, jua watazamaji wamekuwa wakiuliza, mbona hatuwaoni siku hizi, wanapiga simu, mbona hatuwaoni, mmeenda wapi? Mbona hatuoni mawaidha, hatuoni dawa mtaani, hatuoni mihadhara? Kwa kweli tungependa sana kufanya dawa mitaani na vile vile mihadhara, lakini kutokana na ugonjwa kama tunavyoambiwa kuna ugonjwa wa corona ama COVID-19 mambo yamekuwa hayaeleweki vizuri, na serikali imepiga marufuku mikutano.
Eh bwana.
Wao wakitaka ya kwao watafungua, watafanya mambo yao, lakini wakitaka mambo mengine yasifanyike, wanajua vile wanavyojua mambo yao. Kwa hivyo mwenye kuelewa anaelewa, maana walikuwa wanajua kwamba kuna ugonjwa, lakini pia na wao wamefanya mikutano mikubwa mikubwa, maelfu na maelfu ya watu bila barakoa
Tena wadhai bwana. Unaweka watu karibu 6,000 kwa pamoja.
Sasa sisi ikifika ni mambo na misikiti na makanisa, tena utaanza kusikia msikusanyike. Kwa hivyo karibu sana Sheikh Yusuf Muhammad, chukua hii maiki, wasalimie watazamaji na wasikilizaji na uwaeleze kidogo kwa ufupi nini kinachoendelea hapa inshallah.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu watazamaji na wasikilizaji mliotuzoea, sisi ni ndugu zenu. Ama kweli leo ni siku ingine mwafaka kabisa, ni siku nzuri. Tumerudi hapa na nguvu mpya, ari mpya, nguvu mpya na kasi ya ajabu. Maana tulikuwa tumekaa kidogo kwa sababu ya kushughulikia huu msikiti mnauona hapa. Mashallah, hivi karibuni inshallah biidhnillah tutafungua na tunafungua na mazao mapya, maana sasa kuna watu wanaanza kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana hakuna dini nyingine ambayo itamuongoza mwanadamu na kumfikisha katika mahali salama ambapo Mwenyezi Mungu anapataka isipokuwa Uislamu. Maana Uislamu ndio muongozo wa maisha aliyouandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wanadamu wote, rangi zote, kabila zote, hawa wote ni Waislamu. Ni Waislamu, maana Uislamu ni unyenyekevu, amani. Uislamu umechukua jukumu kila kiumbe, hata mimea na kila kitu kinanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu kwa njia aliyoipanga Mwenyezi Mungu, na huo ndio Uislamu ama Islam. Kwa hiyo kwa sababu watu wengi huwa hawaelewi nini maana ya Uislamu, ndio wanakuwa na matatizo sana. Unaweza ukaanzisha njia nyingi ambazo unafikiria ndizo, kumbe sizo. Njia hizi zote zitakuwa ni za kwako wewe, lakini kuna njia mwafaka ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana, na najua mumekosa mengi, lakini inshallah tunarudi na kasi mpya, maana hivyo unaona tumejitayarisha hivi ndo tumeanza sasa. Yani hapa hichi ni kionjo tu, ngojea yale yanayokuja baadaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Jana Sheikh, ilikuwa ni Jumapili ya matawi, matawi ya mitende.
Naam. Mitende imepata shida jana.
Hata huku kwetu mitende yetu walikatakata sana, lakini wengi wasichokifahamu nini kilichotokea ili iitwe Jumapili ya mitende, ilipangwa lini, maandiko wanayoyatumia ni yapi katika Biblia.
Naam. Naam.
Haya inshallah katika mada ambazo tumeandaa tutakuja kueleza, maana tunaelekea msimu wa Pasaka.
Naam.
Na Pasaka kwanza, hii Pasaka hii watu wanaosherehekea kwa sasa kwanza ni feki,
Yaani hii haipo.
haipo kabisa.
Hamna.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Pasaka anayoitambua ama aliyokuwa akiitambua, maana sasa hivi imefutwa, ilikuwa ni ile ya ukombozi ama kukombolewa kwa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri kuelekea Kanaani, lakini kule Palestina sasa, nchi ambayo walikuwa wameahidiwa kwamba watairithi wao pamoja na vizazi vyao.
Waende Jerusalem, Kanaani, ambayo ni Palestina ya sasa. Naam.
Lakini Pasaka ambayo sasa hivi ndugu zetu wanasherehekea ni kufa na kufufuka kwa Nabii Isa. Kwa hivyo hapa msalaba lazima atakuja kugongelea msalaba.
Naam, alayhi salam.
Tuelewe chanzo.
Na mwanangu usisahau tulikuwa tumebakisha kiporo cha awamu ya tatu, msalaba ndio inakujia hapa sasa, yani tunaunganisha.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Naam, endelea mwanangu.
Inshallah. Kwa hivyo maandiko wale ambao wengi hutumia wakitumia yale matawi ni katika Yohana 12:12 na kama sijasahau sana,
Naam. Hata Mathayo 21:5 ndio
ndio pale ambapo inasemekana kwamba Nabii Isa ama Yesu mwana wa Mariamu aliingia katika mji wa Yerusalemu kwa shangwe, vifijo, nderemo.
Bwana.
Sasa wakawa wanasema hosana hosana, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Lakini watu wengi hawajiulizi jina la Bwana ni Bwana yupi? Bwana kibiblia, kuna neno hili ukisoma katika dibaji wanasema ukiona neno Bwana zingatia kwamba ni jina la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa hivyo Yesu ama Nabii Isa alayhi salam alikuja kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na ndio vile vile pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja pia alikuja kwa jina la Allah ama Bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu. Rahman Rahim.
Kwa Kiswahili nasema kwa jina la Bwana Mungu.
Naam. Na Bwana.
Kwa hivyo hayo tutakuja kuiangalia vizuri inshallah. Lakini ndugu yetu huyu pamoja na dada yetu mwingine pia amesema anakuja kusilimu.
Anakuja kwa njiani.
Hapa huu msikiti ni inaitwa Dawah Center, sio msikiti tu kwamba Allahu Akbar kuswali na kuondoka. Hapana, hapa inshallah itakuwa ni center, watu hawa wanasilimu na vile vile wanapata elimu hapa hapa, hakuna kuwatuma mbali inshallah. Na kama mnavyoona huko ujenzi unaendelea wa choo na vile vile madrasa itaanza hapo nyuma inshallah, huenda labda kwenye wakati wa Ramadhani. Kwa hivyo ndugu yetu, kwanza ni useme jina lako, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Francis Wachira Maina na mimi ni mzaliwa hapa Mukurwe-ini.
Ndio.
Nimekuwa nikitamani sana kuwa Muislamu sababu ndugu yangu ule mdogo Muislamu amekuwa akinisihi mara mingi, Wachira silimu, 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 namwambia hapana, siku bado hajafika. Lakini sasa muda umefika, ni sasa nimeamua kusilimu.
Na kama si sasa ni sasa hivi.
Ni sasa hivi. Si kesho, ni saa hii.
Basi ndugu yetu saa hii inshallah, shukran sana na umechukua hatua nzuri sana ya kiimani. Kwa hivyo sisi hatuna budi isipokuwa ni kukusilimisha. Utarudia maneno ambayo nitakutamkisha, alafu utakuwa umejiunga na sisi katika dini yetu ya Kiislamu.
Sawa. Kweli.
Naam.
Kweli.
Sema ashhadu an la ilaha illa Allah illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Yani hapo umetamka kwa lugha ya Kiarabu, lugha ya peponi kule paradiso.
Kiarabu bwana. Inatumika hapa duniani na kesho peponi.
Na bado tutaitumia huko huko. Kwa tafsiri ya Kiswahili, sema maneno nitakayorudia. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu Allah.
Nakiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu Allah.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, yani Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sisi tunaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, sio kama watu wengine huko unasikia mtu anakwambia Mungu amegawanyika, ana sehemu tatu.
Huwezi kumgawanya Mwenyezi Mungu kama DVD 3 in 1 movie tatu ndani ya
Ama kama kona ya sambusa ukivunja moja inabakia haina ndugu yake.
Kweli.
Sasa hapo hilo ni tatizo kubwa. Ndugu yangu, karibu sana katika Uislamu, na sasa hivi wewe ni Muislamu.
Inshallah. Inshallah. Hapana.
Zile vikosa vyako vyote vya hapa na pale, Mwenyezi Mungu anaahidi kwamba yeye anafuta.
Kweli.
Kwa hiyo kinachobakia sasa hivi ni wewe kuitafuta elimu, na elimu unaipata hapa hapa, hatuendi mbali, hapa hapa.
Kweli. Naijua hiyo. Hapo hapo.
Uswali hapa, maana unaweza kawa imamu ama muadhini shekh, unakaa hapa unawaita watu katika dini ya Mwenyezi Mungu, wanaingia hapa ndani.
Kweli.
Ndio. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah sasa labda
Mpe jina inshallah, labda maana unajua jina Francis. Francis nasikia ni mwinuko wa kaburi.
wakaburi nilikuwa nawaambia juzi,
Ni kweli.
Unaweza ukaitwa jina ikawa kumbe ni
akashtuka,
Ni laana.
mkia wa panya.
ni mkia wa panya bwana, ama meno ya mbwa, inaweza kuwa hatari sana.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo sasa, ndugu yangu, majina yako mengi, kuna Ramadhani, kuna Shaabani, kuna Yusufu, kuna Omari, kuna Abdala, kuna Suleimani, kuna Musa, yaani majina mengi akina Ibrahimu. Wewe ambao huo unasikia mtu akiitwa jina fulani unaona kama linakupendeza, ni kama majina haya ya mitume, majina ya mitume yote wote maswahaba, kuna Ali, kuna Muhammad, we
Majina masahaba.
Muha.
sio Muhammad, sio Muhammad.
Muhammad naitwa Muha.
Ile jina ni jina tukufu sana.
Sana zito
Wasikia mtu aitwa Mudi.
Mudi. Ati we Mudi.
Ati Madi.
Sasa hiyo ni mzaha, hilo jina linatajwa kwa ukamilifu.
Kweli.
Unaona? Kwa hiyo majina yote ni mazuri. Kuna Abubakari, yani majina ni mengi tu. Wewe unachagua gani katika majina hayo ambayo unaona ni mazuri?
Muhammad.
Muhammad.
Yes.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Muhammad, kwa hivyo ni Muhammad wa Shira.
Allahu Akbar. Muhammad Washira.
Muhammad wa Shira. Na tunataka uwe Muhammad kweli.
Kweli.
Ama ni aje ustadh?
Kweli.
Awe Muhammad kweli.
Inshallah.
Kwa hiyo ndugu yangu, karibu sana katika Uislamu.
Asante. Mimi nimekubali na nimeridhika, ni hivyo sasa.
Naam.
Mimi nimeamini kwamba sasa mambo yangu imeanza kubadilika kuanzia sasa hivi.
Naam. Naam.
Sasa utendakazi wangu vile naishi, mimi ndio najijua. Unajua mimi naishi peke yangu kule. Watu wako pembeni pembeni. Mimi sasa ndugu yangu sasa hata akisikia hivyo, leo atakula kuku najua.
Yeah?
Leo atakula kuku kweli. Yeah. Mimi nimekufurahi sana.
Naam.
Nashukuru sana Si Ramadhani na Mzee Yusufu kwa hayo mambo mmenifanyia ni mema, na nimeshukuru kwa kuingia kwa dini yetu ya Kiislamu bila tatizo.
Naam. Karibu sana ndugu yetu. Naam.
Mimi niko salama nanyi.
Karibu sana ndugu yangu.
Nitashikilia dini,
Tutakushikilia, tutakulea na tutakusomesha ili ufikie kiwango kile ambao Mungu atakuwa amekuwezesha.
mshikilia kweli kweli kwa utendakazi wangu wote. Mimi nitafanyia Mwenyezi Mungu mambo yake yote.
Sawa inshallah.
Sawa sawa, shukran sana.
Sawa, inshallah.
Basi mpenzi mtazamaji, kusilimu ni free of charge. Kusilimu ni bure kabisa, hapana malipo. Kwa hivyo kwa wale ndugu zetu ambao hakuna kutiwa kwenye maji, hasa iwe ya maeneo haya ya Mlima Kenya na hii baridi sasa hivi tena umtie mtu hata
Hakuna kuwekwa maji eh? Unaweza huwa mtu
Utamaliza
kama alikuwa corona inamvizia vizia, si ndio itamkamata vizuri
ndio utaambiwa ndio yenyewe hii.
kweli.
Kwa hivyo kusilimu ni free, Uislamu ni free, na Uislamu ni mwepesi sana kufuata. Kwa hivyo we ambaye unatamani kusilimu, karibu sana katika dini yetu. Popote pale ulipo, nenda kwenye msikiti ulioko karibu nawe, mtafute imamu, mtafute muadhin, mtafute shekhe yote ambaye anaelewa Uislamu.
Naam.
Maana kuna watu wengine wanavaa magauni, waganga wa kienyeji wanajiita mashehe.
Na mashehe yana.
Usije ukachanganyikiwa. Nenda msikitini, katafute imamu ama muumini unayemwona anafanya ibada sahihi msikitini, na utaelekezwa namna ya kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu, kutamka shahada ni kuamini kwa moyo wako na kutamka kwa kinywa chako kwamba hapana pasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gai mwene hinya wothe Nyasaye abongo nyakalaga. Ukienda pande ile ya Lake Victoria wanasema Nyasaye achiel kende. Huyo Mwenyezi Mungu peke yake ndiye aliyekuumba na alikuumba kwa sababu ya kumwabudu yeye peke yake. Huwezi kumwabudu popote pale pengine isipokuwa katika Uislamu, katika unyenyekevu na toa kamili ya kufuata masharti na kujiepusha na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inshallah tunarudi kwenye kazi yetu nyingine, na vile vile utaweza kumwona dada yetu hapo ambaye ameahidi kuja kusilimu, naye pia tumpe shahada, tutamkisha shahada inshallah, na vile vile tufanye mipango kamili waweze kusoma dini tukufu ya Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zetu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu ambao mnatuangalia katika chaneli yetu. Hapa tuko na mzee wetu, baba yetu, kiongozi wetu. Hawa ndio mmoja wa wale wazee ambao wamepeana eneo hili ambalo linajengwa msikiti, na yeye pia amesema lazima hii shahada ikitamkwa awe karibu na sisi. Kwa hiyo kuweni pamoja na sisi na mtupe masikio na tuendelee kupata habari ambazo tutawapa kila baada ya masaa ama siku ama muda wote atakayotokea, tutawaambia kile kinachoendelea inshallah. Sasa tunamsilimisha dada yetu, ameiona nuru na sasa natakuwa Muislamu. Dada yetu
Yes.
Watu mic hapo katikati itashika tu. Hapo.
unasema uko tayari kusilimu.
Yes.
Kuna mtu amekulazimisha?
Hapana.
Umejitolea mwenyewe kabisa kabisa kwa moyo wako wote.
Eh. Yes.
Kwa hiyo utafuata yale maneno ambayo mimi nitakwambia na wewe utafuata nyuma yangu.
Mhm. Sawa.
Sawa mami?
Yes.
Haya. Sema ashhadu an la ilaha illa Allahu.
Ashhadu an la ilaha illa lahu washhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul.
Sema wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Haya maneno umezungumza ni maneno mazito sana ya Kiarabu, na ni kwa vile hujui maana yake, sasa unaenda kutamka maana kwa Kiswahili. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki,
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah.
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah.
Allah. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mja wa Mwenyezi Mungu
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mja wa Mwenyezi Mungu
ambaye ametumwa na huyu Allah.
ambaye ametumwa na huyo Allah.
Na Yesu mtoto wa Mariamu ni nabii wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Na Yesu mtoto wa Mariamu ni nabii wa Mungu, si Mungu wala wa mwana wa Mungu.
Tayari ushakuwa Muislamu.
Takbir.
Takbir!
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir!
Takbir.
Allahu Akbar.
Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, dada yetu tayari ameshakuwa Muislamu na yeye alishachagua jina moja kwa moja kabla hajaingia. Anasema jina lake, ulisema utakuwa unaitwa nani? Rehema.
Rehema.
Alikuwa amechagua jina lake Rehema.
Takbir.
Kwa hiyo machache yatosha inshallah. Pengine jioni tutaweza kuwa na mada nyingine, Allah akitujalia jioni tutakuwa na mada nyingine kabisa, tuunganishe mada ya msalaba, na kwa sababu kuna hii mambo ya matawi na mitende na nini ndio inakujia hapo, kwa sababu hii inaitwa ni kufa na kufufuka kwa Yesu, ndio wanasherehekea Pasaka. Tutakuja kuwaletea mambo mengine mazuri kabisa ambayo mtajifunza. Kwa hiyo machache yatosha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu na wale watazamaji na wasikilizaji. Hapa tuko ndani ya msikiti na tuna wageni wametutembelea wawili. Sasa tunataka kujua nao ni akina nani, wanatakaje, ndio tunaanza kuongea nao inshallah. Haya, ndugu, wanakuita nani?
John.
Naitwa John. Na unakaa hapa hapa?
Naishi hapa lakini mbali kidogo kutoka hapa. Naishi Mukurwe-ini town.
Oh, Mukurwe-ini Town. Kwa hiyo mmekuja kutembelea na kujionea msikiti.
Yeah, nimekuja kutembea, kujiangalilia na kujua mengi kuhusu msikiti.
Ndio. Mengi hayo ambayo unataka kuyajua kwa msikiti ni kama gani?
Sasa kama ibada vile, sasa kama sisi kama Wakristo vile ibada zetu ni kama za Sundays. Sasa msikiti kuna venye wao huko na ibada zao kivyao.
Naam.
Yeah.
Hii msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, na wale wanaoabudu hapa ndani wanaitwa Waislamu, na watu wote pia ni Waislamu, hata wewe ni Muislamu, ni vile hujui. Kwa hiyo kwanza, kwa ufupi, kwanza nikukaribisha katika Uislamu na nikufundishe mambo ya Uislamu. Huu ni msikiti ambao ndio Waislamu wanaabudia hapa ndani. Naam.
So kwa kifupi niulize, Mungu tunayeabudu sisi kama Wakristo ndio mwenye bado mnaabudu nyinyi?
Katika ibada ya Waislamu na Wakristo iko tofauti.
Sema ibada za Waislamu na za Wakristo zina utofauti.
Naam. Ndio.
Sasa Mungu ambaye anaabudiwa kwa Waislamu ndio yule bado wa Wakristo ama bado kuna utofauti kwa Mungu?
Mungu muumbaji ni mmoja, ndiye aliyewaumba Wakristo na akawaumba Waislamu.
Lakini ikifika kwa ibada watu wanagawanyika, na kuna watu sasa hapo wanaanza kuomba kivyao, lakini njia za kumwabudu Mungu zilizopangwa inafaa watu wote wamuombe Mungu vile Waislamu wanamuomba. Lakini Wakristo walibadilisha ibada zao, ikawa ni kana kwamba ukiangalia unaona kwamba ni miungu wawili tofauti, lakini ni Mungu aliyewaumba watu wote ni mmoja, na ibada zake zinafaa kuwa zimefanana. Kwa hiyo ibada yetu na Wakristo imetofautiana kabisa.
Na kinachofanya uone kama ibada ya Waislamu ndio ambayo inafaa au ndio ile inafaa kuwa inaabudu Mungu kuliko ya Wakristo ndio gani?
Ibada ya Waislamu ni ile iko ndani ya vitabu vyote, Qur'ani na Biblia, na manabii wote wa Mungu waliotumwa na Mungu walifundisha njia moja. Kwa mfano, Waislamu huwa hawakai juu ya viti, wanainamisha vichwa vyao chini na wanasujudu, na hivyo ndivyo vitabu vyote vinataka. Manabii wote walifanya ibada kama hiyo, lakini ilipokuja nyakati fulani hivi watu wakabadilisha, wengine wakakaa kwa viti, wengine wanarukaruka, wengine wanaimba. Sasa tofauti ni kwamba ibada ni ile ile moja, na manabii wote 124,000 walifundishwa na Mungu walete ibada moja. Watu ndio waliobadilisha. Sasa kama Wakristo hamfanani hata nyinyi wenyewe, kuna wa Jumapili, kuna wa Jumamosi, tukichunguza labda hata kuna wengine wa Wednesday, lakini ukiangalia katika vitabu vya Mungu hayo masuala hamna. Kwa hiyo ibada inakuwa ni tofauti kwa sababu watu wametunga zao wakaacha ile ilikuwa ya Mungu.
Kwa hivyo siku hasa ya Waislamu kuabudu ni siku gani?
Waislamu wanaabudu siku zote mpaka siku ile atakufa. Kila siku Muislamu anaabudu mara 5 kwa siku. Kwa hiyo Muislamu hana siku maalum ati hii ni ya ibada tu. Ijumaa ni siku rasmi, lakini si kumaanisha ati ndio siku ya ibada peke yake. Hiyo nayo iko na shughuli zake, iko na ibada zake. Maana sisi tunaamini ni Idi na ni siku ambayo ni muhimu sana, na watu wakitoka kwa msikiti wanaenda kazi zingine, sio kwamba wanaenda kupumzika nyumbani. Kwa hiyo ni tofauti na kusema Jumapili na siku zingine. Naam.
Na nikiuliza katika ibada za Waislamu, sisi kama Wakristo tumezoea tukiimba, tunaruka, tuna densi. Waislamu je, vipi mnafanyaje?
Waislamu sisi hatuimbi hiyo disco, nasema hiyo kudensi, huwa hatudensi sisi, ila tunamwabudu Mwenyezi Mungu kulingana na vile imeandikwa kwa vitabu. Kifika saa ya kuabudu tunakuja tunaabudu, tunazungumza na Mungu, uzungumze na mtu mwingine, unazungumza na Mungu, kishamaliza unaenda shughuli zako. Kwanza nyimbo ni ibada ambaye hakuna nyimbo, kwanza si nzuri, ni mbaya kulingana na vitabu vya Mungu. Kama vile tukisoma katika kitabu cha Amosi, Mungu amekemea nyimbo sana, anasema ni nyimbo za upuzi, unaona eh? Na anasema wale wote ambao waimbaji wote siku ya mwisho watakuwa na shida sana, watalia sana. Wewe ungependa kulia siku ya mwisho?
Singependa. Alafu nikuulizeje,
Naam.
katika Uislamu
Naam.
swala ama wakati wa kuswali ni jambo ambalo mnaakili, kila mtu unakili, yani unaweka kwa akili jambo ambalo utasema ama ni ombi litakalotoka kwenye akili?
Si ombi likitoka kwa akili. Kwanza Uislamu, kwa mfano sasa hivi wewe ukiingia katika Uislamu, ile kitu utafanya kwanza, kazi kubwa ni kukusomesha wewe. Kwanza usome, uelewe. Ukishaelewa, mahali popote utakuwa, hata kama uko peke yako, iwe ni nyumbani, iwe ni wapi, utaswali kulingana vile imeandikwa, na hivyo ndio utakuwa umefundishwa na utakuwa umeelewa. Lakini hatutumii akili zetu ati ile kitu inakuja kwa akili wewe unaanza kuzungumza. Ni yale mambo ambayo Mungu amepanga, ni utaratibu wa maisha ambao Mwenyezi Mungu ameupanga. Huwezi enda nje ya kufanya ibada ukafanya ibada kwa mpango wako wewe. Ni ule mpango ambao umeachwa na Mwenyezi Mungu na akafundisha watu wafuate njia hiyo.
Labda kuna tofauti ya kuswali na kuomba.
Naam. Kuna tofauti ya kuswali na kuomba. Maana kuomba unaweza omba chochote, unaweza omba uji, unaweza omba mke, unaweza omba mvua, unaweza omba chakula. Kuswali ni vitendo. Hii kuswali tunajozungumzia hapa ni ibada ambayo ina vitendo. Utaanza kwanza uoshe miguu, mikono, kichwa, utoke hapo. Kama ni kuingia hapa ndani, itabidi utoe viatu, uingie hapa. Hapa pia pana utaratibu. Unaona eh? Kuna kuinama, kuna kuinuka, hivyo ukiamka mpaka umalize. Kama ni ibada ya rakaa mbili, lazima uswali hizo rakaa mbili. Kwa hiyo kuswali na kuimba ni vitu viwili tofauti. Kuomba ni kitu kingine tofauti, kwa sababu nimuomba Mungu, Mwenyezi Mungu nakuomba unipe chakula, hiyo si ibada. Ile ni ombi tu, na anaweza kuninyima ama akanipa. Lakini ibada ni lazima. Ni lazima.
Kwa hivyo pia Waislamu huomba.
Nimekwambia kuomba, dua tunaomba, naweza omba dua ama naomba mvua, naomba wale wagonjwa Mungu awaponye, naweza omba wale wanasafiri Mungu awasafirishe salama. Yale ni maombi, ila hatuwezi sema ni ibada ndio iko msikitini. Hata nikiwa kwa nyumba yangu naweza nikaomba. Kwa hiyo ombi lipo, lakini tutegemea ni ombi gani unaomba. Kwa hiyo ombi na sala ni vitu viwili tofauti. Naam.
Na katika sala katika sala yenu kuna utaratibu upi ambao mnaofuata?
Utaratibu.
Ukiondokea kwa as in, ukiondokea hii mambo ya yenye yameandikwa, sasa utaratibu wenye utafuata, sijui kuinama nini, kupiga magoti, yote hayo.
Haya yote tunazungumza, utaratibu wote wa ibada umeandikwa.
Wote uko kwenye kitabu.
Huwezi enda nje ya ile kitu kimeandikwa. Kuna swala ya asubuhi iko na mipango yake, kuna sala ya saa 7 iko na mipango yake, kuna swala ya saa 10 iko na mipango yake, kuna mswala ya saa 1 kasorobo ama saa 12:30 pia iko na utaratibu wake, na kuna sala ya saa 2 ina utaratibu wake. Kwa hizi sala zote hizi zina utaratibu wake uliopangwa na Mwenyezi Mungu, lakini ibada inabaki ni ile ile, utaratibu ni ule ule.
Alafu unaweza swali mahali popote ama lazima ukuwe katika msikiti?
Ukisema mahali popote, mahali si kila mahali popote, maana huwezi kuswali kwa choo. Sawa, ukisema mahali popote, choo pia kipo, huwezi kuswali ndani. Mahali popote ambapo ni pasafi, si lazima uje msikitini. Kama tuseme uko safari ama uko shambani, imefika saa ya kuswali, unatandika mkeka wako ama shuka yako, ama sehemu kuna nyasi ni safi, unahakikisha hii hapa area hakuna uchafu mwingine ambao unaweza kuharibu swala yako, unaswali tu. Unaswali, sio lazima uje msikitini. Unaswali mahali popote pale imekufikia wakati au ni muda wa kuswali, unaswali tu, unajitenga kando kidogo, unaswali. Hata kama uko kazini kama hapa, sisi tuko hapa tunaswalia hapa hapa, lakini tukienda sehemu nyingine sio kwamba hatuswali, tunaswalia tu mahali tupo. Kwa hiyo ibada ya Mwenyezi Mungu inafanyika mahali popote isipokuwa sehemu ambazo haziruhusiwi, kama hiyo nimekutajia choo. Naam. Vipi? Na mimi nina swali sasa, maana wewe umeniuliza maswali mengi tu, na mimi nataka kukuuliza swali.
Nauliza.
Wewe unaonaje ukiwa Muislamu? Kwanza utapendeza sana.
Hilo ni jambo la kimawazo na litahitaji kwanza niwaze, alafu nifikirie kwa utaratibu tena.
Sasa kwa nini uwaze na wakati hivi? Tuseme sasa hivi kungekuwa kunagawanywa mikate hapa ama pesa tunagawanya hapa, huyu ustadhi yuko hapa akawa anagawa hela, tukwambie tunataka kukupa hela, ungeenda kuwaza kwanza ama ungepokea tu?
Unaona hera ni tofauti. Sasa hapa ni swala la Mungu.
Ndio, safi kabisa.
Sasa hapa ni lazima nijue
Ndo swali langu, ungeenda kuwaza kwanza kupokea ama ungepokea moja kwa moja?
kama ni pesa, pesa ningepokea
Kwa hiyo pesa utapokea moja kwa moja bila kuwaza.
bila kuwaza.
Huuzi kama ni mtego, ukipokea hela unafungwa.
Ah.
Sasa haya ni maswala ya uhai wako, ni wewe na Mungu wako aliyekuumba, anakuhitaji wewe aliyekuumba umwabudu yeye. Hapo kunakuwa na mjadala.
Yeah, kwa sababu unaelewa bado mi naabudu bado. Naabudu mahali ambako naenda naabudu.
Ndio.
So nikiamua natoka kwenye kanisa naenda kwenye msikiti, ni jambo ambalo nahitaji kwanza niwaze, nijiulize maswali kadha, alafu nione nitakuwaje.
Hayo maswali unajua huwezi kujiuliza wewe, ujijibu wewe, upate ansa wewe. Lazima uulize wale ambao sasa wana ujuzi wa mahali unataka kuhamia.
Ndio hivyo nasema, unaona tayari nimeuliza maswali kadha yenye nilikuwa nao kwenye mawazo yangu. Alafu sasa lazima niangalie, nijaribu kuweigh katika Ukristo na Uislamu ndio ili nione ni wapi.
Sasa wewe kwa Ukristo wewe unaenda kanisa gani?
Mimi naenda KAG, Kenya Assemblies.
KAG, Kenya Assemblies of God.
Assemblies of
Ai, hiyo noma hiyo. Hiyo nani gani? Kwa nini KAG? Ukisema Kenya Assemblies of God, bi maana sasa hiyo sehemu nyingine haipo.
Yote inaitwa Assemblies of God. Inafaa kuwa AG. Lakini sasa unajua mimi niko Kenya, so lazima niongeze Kenya. Kenya Assemblies.
KAG. Kwa hiyo ukienda Uganda iko.
Iko. Niko katika mataifa karibu yote.
Na Yesu alikuwa anaenda hiyo KAG?
Yesu hakwenda kanisani hata.
Akwenda kanisani. Ehe, hapo sasa ndio pazuri. Kama Yesu hakwenda kanisani, wewe unajifunza na nani?
Mimi najifunza na Yesu mwenyewe.
Unajifunza na Yesu. Sasa nikikwambia Yesu alikuwa Muislamu kama mimi na wewe ni Mkristo kivyako. Sasa wewe Ukristo ulitoa wapi wakati Yesu hakwenda kanisani?
Kwa sababu yeye ndo mwanzilishi wa Ukristo, yeye ndo Christ.
Sasa ataanzishaje kitu na hiyo nyumba asiingie ndani?
Ukristo sio kanisa.
Ni nini?
Kristo umo ndani ya mtu.
Kwa hiyo wewe ni Mkristo ama wewe ni Kristo?
Yaani ukibatizwa, mimi ni Mkristo. Mfuasi yani.
Na ndani ya kitabu chako hiyo neno Mkristo ama Ukristo iko?
Sasa katika jina langu ama katika nini?
Mimi ni Muislamu. Ukiniuliza kama hiyo neno Uislamu iko ndani ya Korani, nitakuonyesha maandiko kibao ambaye yameandikwa ndani Uislamu, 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 Uislamu. Tukiingia katika Biblia tutafute huo Ukristo. Sasa mimi naitwa Yusufu, nataka kuwa Mkristo. Utanithibitishiaje kwamba Ukristo ni dini ya Mungu na wakati kwa maandiko pengine hakuna? Unaweza kunionyesha Ukristo ndani ya kitabu?
Lakini nitakuonyesha mwanzilishi wake.
Sijauliza mwanzilishi wa chama, chama chenyewe hicho kimeandikwa ndani ya Biblia Ukristo.
Huu hujaandikwa juu umekuja baadaye. Sasa nasema nitakuonyesha mwanzilishi wake.
Swali, kilichokuja mbele ni kitabu ama ni Ukristo?
Kitabu kitakuja mbele.
Kwa hiyo kitabu hakina Ukristo ndani.
Hakina.
Sasa
Lakini kina ufuasi wake.
wewe unaona unafuata kitu ambacho hamna na una ushahidi.
Kipo kwa hivi.
Kwa hiyo unatumia sheria za nchi nyingine kwenu ambazo hazina nafasi kimpango,
Yeye mwenyewe Kristo ali Kivipi?
kwa sababu kitabu ndiyo sheria ya Mungu na kitabu chako hakina hiyo sheria yako wewe, ukasema mimi Mkristo na hakuna. Uoni unatumia sheria ambayo haiko kwa kitabu kimpango, ambayo unataka kuiingiza katika kitabu kimpango na haiwezekani.
Inawezekana kabisa. Maanake mwanzilishi, angalia hivi, mwanzilishi yupo.
Tuandike Ukristo na kitabu kimekauka. Nani huyo?
Yuyo Kristo.
Anaitwa nani?
Christ.
Imeandikwa wapi?
Christ. Iko kwenye kitabu.
Neno Christ maana yake nini?
Sasa hilo ni Latini sasa.
Ndiyo.
Ama Greek.
Sasa utafuataje kitu ambacho hata hujui maana yake? Mimi najua neno Kristo ni jina la Kigiriki likiwa na maana mbili kuu. Maana ya kwanza ni mpakwa mafuta. Akishapakwa mafuta anakuwa nabii, mfalme ama kuhani. Kigiriki mtu wa aina hiyo wanamuita Kristo. Kwa hiyo hata huyu mfalme, rais wetu tukimuita Kristo tuko sawa tu, si ni mfalme?
Lakini hajapakwa mafuta.
Si amepakwa mafuta na nchi.
Haya si yale mafuta yenye tunaongea kuhusu.
Kwa hiyo sasa
Mpaka mafuta Kasarani.
Kasarani ile kuapishwa tayari ni kupakwa mafuta.
Ya uongozi.
Ehe. Kwa hiyo tunaweza kumuita Kristo.
Sasa huyu mafuta yake yamepakwa na Mungu mwenyewe, unaona?
Sasa alipopakwa na Mungu alipakwa ili awe nabii.
Alafu jina Kristo sio Mungu mwenyewe kampa.
Kapewa na nani?
Sasa hii ni binadamu mwenyewe alimpa.
Walimpa kwamba yeye ni Kristo. Kwa hiyo
Yeye ni Kristo. Yeye sasa huyu ndo mkubwa wetu, huyu ndo
nikimuita Yesu nabii nitakuwa sina makosa.
haujamkosea.
Sasa nabii ni dini.
Pia ukimuita mwalimu hujamkosea.
Ukristo ni dini, si ndio? Na nabii sio dini. Ni sawa na mwalimu na unafundishwa hesabu. Hesabu sio dini, lakini mwalimu ni mwalimu anayefundisha hesabu. Sasa Kristo ni nabii ambaye ndio mwalimu, vile umesema, ni mwalimu kweli. Mwalimu huyu amefundisha Ukristo, na kama aliufundisha maneno yake yote si yameandikwa?
Yameandikwa hadi.
Yameandikwa. Kuna mahali alifundisha chembe chembe ya Ukristo akamwambia kuweni wa Kristo.
Alisema fanyeni nifanyavyo.
Sasa Yesu tukiangalia ibada yake ni kama ya Uislamu, na yeye ni Muislamu, alikuwa anaenda msikitini. Unajua hivyo?
Kwa nini?
Tukisoma katika Luka 4 mstari wa 16 tunakuta hapa Yesu alienda sinagogi.
Sijui.
Nasema akaingia katika sinagogi kama kawaida yake, yani siku ya Sabato aliingia katika sinagogi kama kawaida yake, akaomba kitabu chuo cha Nabii Isaya na akasoma. Kwa hiyo alisoma kiwa neno sinagogi Kiebrania ni Kiebrania, Kiswahili ni msikiti, sio kanisa. Kwa hiyo alisoma akiwa msikitini na alikuwa anasomea wale wako msikitini. Na wewe ngoja kwanza nimalize.
Nayo tena
Wewe mwenyewe umeniambia kabisa Yesu kanisani hajaingia na hajafundisha mambo ya kanisa. Na wewe uko kanisani, Yesu alikuwa msikitini. Wewe hizo ni vitu viwili tofauti.
hakuna utofauti, maana mahali pa ibada hapo hapana utofauti wote, maana mbinguni ndo kwenye tunaangalia, kwenye tunaenda kama Wakristo. Sasa sisi katika imani yetu ni mbinguni ambako tunaelekea.
Hivi sasa hii Yesu ni kama vile umeenda uwanja wa ndege, ni kama vile umeenda uwanja wa ndege, unaenda kuna bango, kuna mtu anakuja kukutafuta, kila mtu ako na bango lake.
Sasa huyo Yesu siku ya mwisho anapita pale katika foleni, anakuta kuna Ukristo, kuna Uislamu, kuna Budha, kuna nini. Sasa yeye ataungana na kule alikuwa anaenda. Alafu huu Ukristo wewe uone mtakuja kukanwa na Yesu.
Hapana, hawezi.
Wewe kuwa Muislamu bwana.
Kama mimi mfuasi wake atanikanaje?
Ni kitu gani kinakufanya wewe usiwe Muislamu na ni nini hiyo katika Uislamu labda huwa inakusumbua, ukiweza kuielewa unaweza kuwa Muislamu?
Mwanzo niseme katika Uislamu
Usiogope. Yaani hapo kwa uhuru wa kusema, ngoja kwanza, uko na uhuru wa kusema chochote, unaruhusa kuuliza swali la aina yeyote ili tuweze kukusaidia.
kiangalie
Ni kikwazo gani kinakufanya ai Uislamu wana tabia fulani wanafanyanga hivi, ni nini hiyo ambayo
Ndio nilikuwa naingia hapo nikasemaje, katika Uislamu kuna vyakula ambavyo hakuli, sijui wanaviita halal na haram.
na haramu?
Sasa kuna vyakula ambavyo hawakuli, sijui njia ni gani ambayo inafaa mpaka chakula zingine hawakuli.
Ndio.
Alafu
Vyakula vyote si tunakula. Kile kimeandikwa na Mungu ni haramu, hatuli. Damu hatuli, nyama mnyama aliyekufa peke yake akabila kuchinjwa hatuli, nguruwe hatuli. Hizo ni vitu Mungu amekataza. Kwa hiyo sisi tunatii kile Mungu amekataza. Kwani wewe unakula nguruwe?
Nguruwe mimi nakula,
Kwa nini?
ni mnyama tu kama wanyama wengine.
Na si Mungu amemkataza katika Biblia?
Katika unaona katika kitabu kile kikuu kile Biblia kuu, lakini unaona katika New Testament yenye Yesu mwenyewe kaleta hapo New Testament yenye ikaingia sasa, yenye alisema sijakuja kubadilisha yale ya Musa, nimekuja kuyatia nguvu.
Biblia si Mungu amemkataza? Kaleta nini? Sasa kama kwa Torati kumeandikwa usile nguruwe, bi maana Yesu aliitilia nguvu isiliwe, si ndio?
Yeye alitilia isiliwe, lakini hujaelewa.
Na wewe unakula, si unampinga Yesu?
Hujaelewa. Kuna mahali hivi akasemaje?
Asijelewa kivipi? Umeniambia hivi, hiyo Mathayo, hiyo kitu nataka kusema iko katika Mathayo 5:17.
Ndio nilikuwa nataka kusemaje, subiri kidogo nikuulize. Muislamu ananywa pombe?
Hapana.
Hakunywi.
Ni haramu.
Si Yesu mwenyewe alitengeneza pombe?
Wapi?
Kuna mahali alitengeneza pombe mwenyewe, ilikuwa katika gari ili wakati walikuwa
Wapi? Hapo alipotengeneza ndio mimi napataka.
ilikuwa gari ili iko katika Biblia. Ilikuwa gari ili ilikuwa katika harusi, pombe ikaisha, watu hawakuwa wametosheka. Alafu sasa alibadilisha maji yakawa pombe.
Nataka nijifunze na wewe. Hivi kwa harusi hiyo ya Yesu, sawa eh? Imeandikwa ilikuwa pombe ikaisha? Ama ni wewe unasema?
Ilikuwa ikaisha.
Imeandikwa ilikuwa pombe ikaisha, akatengeneza ingine.
Ilikuwa divai. Ilikuwa divai.
Imeandikwa divai. Una uhakika?
Kabisa.
Haya maji unasema yalikuwa nje ya msikiti, inaitwa mabalasi katika Yohana 2 mstari wa 6. Haya maji yalikuwa yamewekwa kwa matanki tu ambayo yanaitwa mabalasi. Kwa ile kinywaji walikuwa wanakunywa kilipoisha, bi maana sherehe bado inaendelea. Kwa mfano tuseme sasa wamekuja kwa harusi, kuna juisi, kuna uji, kuna nini. Sasa uji ukiisha utengenezwe mwingine, uji unakuwa pombe. Alisema choteni hayo maji mlete hapa. Walikunywa wakalewa.
Badilisha, unaona kwa kizungu wanasema wine. Sasa wine ndio hiyo naozungumzia.
Na Luka 22 21:34 Yesu amekataza pombe.
Kabisa.
Atatengenezaje pombe na rudi aitengeneze?
Amekataza lakini alitengeneza pombe.
Sio, lakini amekataza kitu, anasema msielemewe na ulevi na mioyo yenye tamaa. Amekubali?
Hajakubali.
Amekataa. Itakuwaje tena yeye akataze alafu yeye atengeneze?
Sasa hapo unaona tunabishana na jinsi alivyofanya.
Wewe uone hapo.
Maanake alitengeneza pale.
Kwa hiyo kinachokufanya usikuwe Muislamu ni pombe na nguruwe.
Sasa nilikuwa naendelea tu.
Okay.
Kuna nyingine.
Nimekwambia pombe na nguruwe.
Hizo ni mbili.
Haya, ingine.
Hiyo ya pombe hata ilikuwa tunakatazo nayo ni ya kwamba sasa nilikuwa nauliza kulingana na chakula ambacho mnasema hiki ni haramu, ni halali. Unaona? Alafu sasa kuna Waislamu.
Sio sisi, usiseme Waislamu wanasema. Si tumesoma maandiko, tumesoma Biblia na tukasoma Qur'ani. Mungu ndiye anasema hizo vitu visiliwe kwa sababu ni zake. Hii miti yote hii imewekwa hapa ina matunda mazuri na ingine ina matunda mbaya. Kwa hiyo tukisema ati Mungu amesema tule matunda ya miti yote, unaweza kula hata sumu. Kwa hiyo lazima utumie akili. Kwa nini Mungu amekataza? Mungu amekataza kwa sababu hawa wanyama sitaki muwale na hawa kuleni. Sasa kile umepewa na Mungu ni kitu kizuri. Mungu amekuchagulia kitu kizuri ambaye hakitazuru afya yako. Kwa hiyo nguruwe iko na madhara mengi tu, ndio Mungu akatukataza. Pombe ina madhara mengi, ndio Mungu akakataza.
Unaona eh? Kwa sababu unapokunywa pombe utalewa, akili itapungua, huwezi kumwabudu Mungu. Lakini Mungu anataka watu wenye nguvu, wenye afya, akili iko sawa. Hapo ndio Mungu anakataza ulevi, kwa sababu utaharibu maisha yako. Ni maisha ndio Mungu anataka uwe mtu mzuri na wenye maisha mazuri.
Alafu katika swala lenu, katika sala sasa, unaosha mikono, uso na miguu.
Haya. Ndio.
Mbona usioshe mwili wote?
Asante. Hili swala, mtu akitoka nyumbani sana kwa ameoga mwili, si ndio? Si unakuwa safi.
Mwili
Huwezi vaa nguo nzuri ukiwa mchafu, si ni kweli?
ni kweli.
Unaoga mwili mzima.
Mwili waungana mpaka mikono, uso.
Lakini subiri sasa, wewe umeuliza swali, ngojea majibu.
Haya sasa.
Kwa hiyo umekuja ukiwa msafi, ukifika hapa hivi, kwa kawaida hapa nje kuna kuwa na tap ziko hapo. Yesu katika Yohana 13 mstari wa 5, baada ya kula chakula anawafundisha wanafunzi wake. Tunaambiwa kwamba aliitisha maji ambaye yalikuwa katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi wake miguu. Wanafunzi ngapi? 12. Akatawaza mmoja mmoja, ilipofika kwa Petro, Petro akaruka. Akamwambia, Mwalimu, wewe unataka kunitawaza miguu mimi? Yesu akamwambia, nilifanyalo wewe hulijui sasa, lakini utalijua baadaye. Akamjibu mwalimu wake, wewe huwezi kunitawadha kamwe. Neno tawadha ni nawa, oga mbele ya kuswali. Kwa hiyo hata kama umetoka nyumbani umeoga, ukitaka kufanya ibada lazima unawe, yani unawe miguu, mikono, kichwa, ndio unaingia. Yesu, Petro alipojua kwamba ameharibu, alirudi tena kwa Yesu akamwambia, Bwana. Alimwona Yesu anafundisha fundisho ambayo yeye hajafundisha, kwa sababu kulikuwa na Musa. Musa naye akamfundisha, alifundisha vitu zingine. Yesu akaja akaanza kuosha watu miguu peke yake. Petro alikuwa na haki ya kukataa kwa sababu hiyo elimu ameona ni nyingine. Unaona eh? Akamwambia Yesu, Bwana, sio miguu peke yake.
Nionyeshe.
Baada ya majibizano akamwambia, Bwana, si miguu peke yake, miguu yangu, mikono yangu na kichwa pia. Yesu akamwambia, aliyekwisha kuoga, si umesema kuoga? Aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawaza miguu. Ukitawaza unakuwa safi mwili wote, bi maana ni ndani na nje. Kwa nini? Kwa sababu umetekeleza sheria ya Mungu, umetii sheria ya Mungu vile anataka, akawa safi ndani na nje. Hatuoshi ndoo hapa hapa hivi ikang'ara, alafu huko chini ni chafu, alafu ndani ni chafu. Yesu akamwambia, ukitawadha miguu unakuwa safi mwili wote. Wale waliokubali, akasema maneno yafuatayo, nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa nini? Kwa sababu kuna mmoja hapa alikuwa tayari anataka kuleta uviziano kwa Yesu ili Yesu akamatwe. Unaona eh? Kwa hiyo sasa kutawadha ni unawe mikono, miguu, kichwa. Ukifanyaje? Kabla hujaswali lazima ufanye hizo vitu. Kwa hiyo ile ni sheria iko kwa vitabu.
Alafu kama umekawia sana, tuseme unaswali wakati umekuwa kazini, umeshinda hapa, sasa unaswali jioni.
Ndio.
Bado utanawa vile, umesweti nini vyote hivi.
Sasa wewe ukitaka kuoga unaoga na umesweti, ukishanawa hivyo unaambiwa utaswali. Isipokuwa umekuwa na uchafu ambao utakufanya uchafu umefanya mwili mzima uharibike. Kwa mfano pengine mikojo imekumwagikia huku, naye umeenda mahali fulani ukawa tena kuna unga unga, kwa hiyo lazima uoshe kila sehemu ikuwe safi. Baada ya kuoga hilo ni swala lingine, lakini kutawadha, yani kunawa kwa ajili ya kuswali, hiyo ni lazima. Ni mafundisho yapo na kila nabii amefundisha kuanzia Musa, Daudi, Yesu, Muhammadi, hao wote wamefundisha jambo moja tu, nawa miguu, mikono, kichwa.
Hivi Yesu akifunza hivi, mimi kuelewa kwangu ni hivi, alimaanisha ya kwamba kuelewa kwangu na jinsi mimi ninavyoelewa, inamaanisha kwamba mimi ndo mkuu, alafu nafaa ninyenyekee hata kwenu nyinyi, yaani niwe ni kama nyie.
Ni kuelewa kwako? Ndio. Akisema jifunzeni na mimi nanyi mtende vivyo, maana yake nini?
Yeah, sasa mfanye kama jinsi mimi ninavyofanya huko nje kwa watu,
Kwa hiyo mtaendelea kufundishana na nyinyi ama wewe itakuwa tu hivyo peke yako?
utajifunza kama jinsi venye nilivyofanyiwa pale, na basi pale nani nikafanya vile.
Na dalili hizi zote mafundisho ya Yesu, wewe ukiyaona vile anafundisha, vile tunaongea hapa, unaona yanaelekea wapi?
Kivipi?
Katika mafundisho hayo Yesu anafundisha hiyo kutawadha, hiyo tumekuonyesha hapa, kuswali, kuweka uso chini, Yesu amefanya hivyo, inaitwa kusujudu. Wewe unaona ni watu gani wenye kufanya hiyo mambo ya kunawa vile Yesu anafundisha, wakainama vile Yesu aliinama, ni watu gani wanafanya hivyo?
Na unaona mimi nimesemaje? Waislamu wanafanya ni kweli.
Swali langu hujanijibu. Unaona unataka
Ndio hilo nimesema Waislamu wanafanya ni kweli. Lakini pia nasi hapa tuna sujudu.
Aje.
Unaomba, wakati unaomba, maanake sisi hatusomi mahali, unaomba unachokihitaji. Unaona?
Kusujudu ni kusujudu ni kufanyaje?
Ile unaomba ukigusisha uso wako chini.
Kanisani kuna benchi
Amna. Tunaketi kwenye viti sisi.
kwenye viti. Unawezaje kuweka uso juu ya kiti?
Hauweki kwenye kiti, ukifika sasa wakati wa kusujudu unapiga magoti.
Haya. Nafikiri kanisani kunakuwa na mchanganyiko maalum, ni sawasawa na maharagwe na mahindi, ni kama tunaita githeri. Sasa Magdalena yuko hapa na mwingine yuko hapa nyuma yako. Wewe umesema unaitwa nani?
Githinji.
Githinji yako hapa katikati ya Magdalena na Hana. Magdalena anatakiwa aweke uso wake chini vile umetuambia. Sawa eh? Na subiri sasa.
Kulingana na jinsi yeye atakavyohitaji.
Ndio tuko hapo sasa.
Si lazima kila mmoja afanye hivyo.
Tuko kwa ibada, sio hii ni ibada ya watu wote, si hata ya watu fulani tu, ni ya kila mtu. Wanawake wetu wa Kiislamu, watoto wetu, wanaume, tunaswali ibada moja. Sasa Magdalena yuko hapa na ashaweka mini yake ya ajabu, na yeye mwenyewe kashiba, Kashiba, eh? Yaani nyuma ndio kama anahama. Sasa ndio ashainama anataka kuweka uso chini. Wewe bado hujainama na lazima umfuate. Wewe unafikiria ukimwona Magdalena mbele yako vile atakuwa, kuna ibada hapo?
Hamna. Hamna ibada kabisa hapo.
Kwa hiyo nikisema, ngoja kwanza.
Lakini unaona katika mavazi
Kwa hiyo nikisema kanisani hamna ibada, nitakuwa nakosea?
utakuwa umekosea kabisa.
Kwa nini umeshaniambia kwamba
Maanake kanisani tunasema kanisa ni roho ya mtu ama Ukristo ni roho ya mtu. Kanisa kusema kweli kanisa ni jumba tu.
Mimi sikatai.
Kusanyiko tu wa watu pale. Sasa jinsi ninavyovaa nikielekea kanisani, hivyo ni kulingana na jinsi ninavyojijua mimi mwenyewe na venye ninavyohusisha na Mungu wangu.
Safi.
Hiyo nakatana nayo kabisa. Kama Muislamu hapo nitasema hapo wamekosea.
Ngoja kwanza, subiri, subiri. Mwanamke ni kivutio, si ndio?
Kweli.
Tayari wewe uko nyuma. Hapa tunaenda kwa laini, eh? Si viti zimepangwa kwa laini. Sasa ameondoa kiti cha mbele, amesimama anataka sasa kuinama. Kama vile huwa mnaimba, tunaenda mbele mbele, naenda nyuma nyuma. Sasa huyo Magdalena mzigo wa mtu, amekula ameshiba vizuri, ameumbwa vizuri tu, ako nyuma ndiye anainama. Na wewe pia uko nyuma unainama. Akiamka sasa anainama hivi, wewe unafikiri utakuwa unaona nini mbele?
Sasa hapo ndo nikasema katika mavazi ni kweli Kikristo wengi wamefanya.
Sasa katika akili yako utakuwa bado uko kanisani? Utakuwa umehama. Kilichokuhamisha wewe ni nini?
Ni jinsi ambavyo amevaa yeye mwenyewe.
Kwa hiyo sasa hakuna ibada, utakuwa unamfikiria Magdalena, sio ibada, si ni kweli?
Na kama nitakuwa mbele yangu ni mwanaume na nyuma yangu ni mwanaume itakuwaje? Si ibada bado itakuwa?
Hauwezi utamani mwanaume wenzako?
Sio kutamani hapa. Tulikuwa katika ibada, mbele yangu mwanaume, nyuma mwanaume.
Ndiyo, Angelina ndiye amekutoa kwa ibada after kuona kitu ambacho huko unataka uone kikakutoa pembeni. Kwa hiyo sasa huwezi mtamani Johni, si ni kweli? Hata kama atakuja na kinyasa utakuwa katika ibada.
Kwa hiyo basi nitakuwa katika ibada.
Kwa hiyo ibada tunayoitaka, nimekwambia hivi ndugu yangu, ili uwe umesalimika mbele za Mungu, hapo hakuna shortcut. Ukiwa Muislamu utakuwa na salama, utarudi katika ibada zile, wanawake watakuwa kando na wewe uko kando, unafanya ibada ukiwa umetulia kwa moyo wako. Ndio naona Biblia inasema wanawake peke yao na wanaume peke yao katika kitabu cha Zakaria 12:12. Sawa, eh? Wanawake peke yao na wanaume peke yao. Kwa hiyo ukichanganya pamoja hamna ibada. Hiyo itakuwa tu mko kwa mkutano wenu tu wa ajenda fulani, lakini si ibada. Na ndio maana umesema akinama atakutoa katika ajenda ya Mungu akuweke katika ajenda yake. Unasemaje bwana? Uwe Muislamu. Uislamu ni maneno mawili tu, sio kuoga, sio kutundikwa. Unaona eh? Ni maneno mawili tu. Ukitamka hayo maneno unatoka hapo ukiwa Muislamu safi, inabaki utekelezaji.
Hivi inabidi mawazo kiakili kabisa, ni jambo linahitaji
Alafu kuna ndugu hapa, hebu ndugu, hebu njoo hapa karibia ndugu yetu. Sasa wewe unaogopa nini? Wewe sio mtoto wa kike. Mbona unakuwa mwoga mwoga hivi? Hey. Mimi nataka kuuliza swali moja tu.
Hapana, sitaki kuonekana kwa hizi vitu bana.
Unaonekana kwani unauzwa? Kaka, wanakuitaje jina lako? Unaitwa kiitika?
Naitwa Cyrus.
Cyrus. Aha, huyu Cyrus Muislamu au ni Mkristo?
Kristo.
Aha. Wewe ni Mkristo, unaenda kanisa gani?
Mimi kwa sasa siendi kwa kanisa lakini mimi ni Kristo.
Kwa hiyo sasa kanisa ulianza kwanza kuweka pembeni, ukabaki kama Silas. Ah, ni kitu gani kilifanya usiende kanisani?
Si jambo kabisa ati ambalo nimefanya ati ikaniweza niache kwenda kanisani, lakini tu kuacha hivyo.
Naam. Aha. Sasa unaonaje basi badala ya kukaa bila kumwabudu Mungu, si tukualike katika Uislamu ukuwe Muislamu na tuanze kuabudu pamoja.
Hiyo ni jambo ambalo naweza fikiria, lakini kwa sasa
Una tatizo na Uislamu?
hapana, hapana, nawapenda kabisa, iko sawa.
Huwapendi Waislamu? Ibada yao huwa unaionaje? Iko sawa eh? Sasa kwa nini kama ibada ya Uislamu iko sawa na wewe sasa kanisani uendi? Kwa nini usikuwe Muislamu alafu ukawa ukafundishwa haya mambo mengine tu?
Kwa sasa naweza taka
Sasa unaishi wapi kwanza?
hapa tu, mimi ni hapa Mkureni.
Hapa Mukurwe-ini. Sasa hamkuwa na msikiti na sasa unaona kuna msikiti maridadi kabisa. Unaonaje sasa unakuwa mzima mzima, yani wewe unatoka Mukurwe-ini unakuja unaswali Ijumaa na hizo swala zingine. Baada ya kujifunza unaweza kuswalia mahali popote. Na wewe huyu naye anataka hata wewe kumbe, na wewe unaitwa nani?
Naitwa Masuka kuendelee.
Tuendelee. Pole. Huyu mwisho. Aha.
Eh.
Tuko kwako sasa bwana Silas. Una swali yoyote unaweza kutuuliza la Kiislamu ambaye labda huwa linakutia tatizo, maana ukiliona labda la inakukera. Usiogope kusema chochote. Yule una maswali alikuwa anauliza ana hepa hepa na anakutaka kuja kwa lengo, usikuwe kama yeye. Njoo hapa. Huyu alikuwa anauliza maswali. Unajua kuuliza ni kujifunza.
Eh.
Ile ulikuwa na shaka nalo, ukifundishwa basi unakuwa tayari ushaelewa hili lilikuwa hivi, hili lilikuwa hivi, ni vile nilikuwa nafikiria kumbe sivyo. Unaona eh? Ni swali gani ambazo unaweza kutuuliza sisi?
Ai, kwa sasa lakini mimi sina swali lakini. Niko sawa.
Na mimi niko na swali kwako.
Eh.
Ni nani aliyekwambia ukuwe Mkristo?
Kuwa Mkristo ni venye tu nilipata wazazi wangu wakiwa nikasema nifuate hilo jambo.
Sasa umewahi kuonyeshwa katika Biblia kwamba Ukristo ni dini ya Mungu?
Hapana.
Hujaiona? Kwa hiyo unafuata tu kitu ambacho hata hakipo.
Siwezi sema hivyo lakini.
Umewahi kusoma Biblia vizuri?
Si kabisa hivyo.
Kwa hiyo ulifuata tu wazazi.
Eh.
Aha, ndio maana Yesu anasema katika 15 mstari wa 12 anasema kipofu akifuata kipofu mwenziwe watadumbukia wote shimoni wawili. Baba alikuwa ajui Ukristo ni nini, na yeye alipewa na baba yake, babu yako naye alipewa na yule babu mwingine. Sasa wote wakakuja mpaka mwisho ni wewe. Na wewe utafundisha watoto wako hivi. Uone unafundisha watoto kitu ambacho hakipo katika vitabu.
Hapana. Eh.
Aha. Swali lingine?
Hapana, sina swali lingine. Eh.
Wacha uoga, wewe ni mwanaume. Mbona una ama unaogopa mama na baba?
Sina uoga. Hapana, unajua hata
Una miaka ngapi?
mimi kwa hivi sasa niko na miaka 22.
Miaka 22. Dume zima ambalo linafaa kuwa na bibi, bado maamuzi yako yanaenda 50-50. Wewe ni mwanaume.
Hapana, iko 50-50. Eh.
Wewe kuwa Muislamu.
Ai, kwa hivi sasa.
Hii Ramadhani inakuja, tufunge pamoja, tuswali pamoja.
Eh. Eh.
Githinji, hebu njoo hapa.
Eh.
Njoo hapa Githinji. Unasemaje? Yani sasa hapa msikiti uko karibu kuufungua huu msikiti. Alafu sasa nyinyi ndio wenye msikiti. Ndio mnakaa pembeni. Wewe huoni kwamba hapo mtakuwa sasa mnatuleti down?
Ni jambo mzuri sana kuwa katika mtumishi hasa, lakini hivi
Tumewajengea msikiti. Msikiti unaonaje?
msikiti uko salama, uko sawa kabisa, beautiful vizuri yeye.
Mpaka wewe mwenyewe umefurahi.
Ila kuona kwa ukaribu kabisa, lakini bado maamuzi itabidi niketi.
Aha, bado maamuzi. Aha.
Hivi naweza leta maamuzi yangu hivi karibuni nikijiwaza vizuri, lakini itabidi kwanza niwaze, nijiulize maswali kadha, nijiangalie, nione itakuwaje.
Karibu sana ndugu yetu. Hapa si tupo. Swali lolote ambalo unasikia linakusumbua, njoo uulize. Hapa ndio utakuwa umefika katika University ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii sisi maswali tunayo, tukiwauliza watu hawana majibu, lakini majibu ya watu wengine sisi tunayo. Swali la aina yeyote, usije ukatuuliza mambo ya BBI, hiyo hatuna. Swali la aina yote ambayo linahitaji kuwa ni la dini tunayo, na maswali mengine mawili huwa hatupendi kuulizwa. Hiyo fimbo ya Musa ilikuwa ya mti gani? Ama Mungu ni wa rangi gani?
Hiyo huwa hatuna majibu kwa sababu sijui alikuwa ni mkema ama ni mfariti, nitakuwa nimekudanganya. Lakini maswali haya mengine yote kuhusu dini majibu yake tunayo.
Wow, mashallah. Ndugu yetu tunamuita nani huyu? Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na kumbe mnajuana eh?
Mashallah, mashallah. Marafiki zangu hapa walikuwa wanapita njiani kidogo, wakaniambia wanavutiwa na msikiti hapa, nikamwambia karibia.
Sasa kama ni marafiki zako na hujawahi wafikishia kalimati hii nzuri la ilaha illallah Muhammad rasulullah, wewe uone unafanya makosa.
Naam, si
Kwa hiyo bado hapa niko na Silas hapo. Unamjua huyu?
huyu si namjua kumpita tu. Yapita kila siku atupa jicho. Japo leo ndo amesema karibie.
Unaona kumbe angalia vijana wenzako, kuna huyu hapa unamuona eh? Huyu anaitwa Abduli, huyu ni mwingine ameingia leo huyu. Unamwona huyu?
Aitwa Muhammad.
Huyu anaitwa Muhammad sasa. Ameingia leo leo.
Takbir.
Huyu tushamsilimisha anaitwa Muhammad. Sasa ukiingia wewe na huyu na mwingine, unaona hapa vijana wanakuwa wengi tu, security inakuwa nzima. Unasemaje?
Si kwa sasa hivi.
Okay. Ndugu zangu Waislamu, nafikiri hayo tu ilikuwa ni mahojiano ya ndugu zetu ambao wametutembelea hapa kutaka kujua msikiti ukoje, na wakauliza uliza maswali machache ambayo labda huwa inawasumbua. Tumeweza kujibu kiasi tunaweza. Inshallah anesilimisha watu ni Mwenyezi Mungu, si kazi yetu ni kufikisha. Tushawafikishia. Mwenyezi Mungu akiwapa hidayah, inshallah watakuja na watasilimu. Kwa hiyo tunawasubiri tu wakati wowote, nyoyo zao zikilainika watakuja, watatupata hapa hapa. Kwa uwezo wa Allah tutakuwa wenye wa kusilimisha. Kwa hiyo machache yatosha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie peponi na akhera pia, wangie peponi. Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam. Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram.
Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Waache dhuluma, kesho ni dhalam, siku ya Kiyama watajilaum, siku ya Kiyama watajilaum. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Hapa Tutakoma tunawaambia, tuweni na hima kulingania.
Hapa tutakoma tukiwaambia, tuweni na hima kulingania.
Ndiyo ya kuandama alotuachia wetu muadhama tumwanabia, wetu muadhama tumwanabia.
Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.